Watazamaji, kama mnavyoona leo tupo site kuifanyia maboresho kama unavyoona hivi, nyumba ambayo ni ya muda kidogo, tumekuja kuifanyia maboresho ya kisasa zaidi, lakini kwa siku ya leo tunafanya maboresho ya decoration gypsum. Kama unavyoona hapa nimeshikilia chuma hizi na hii ni gypsum, ndio tunaenda kufanya maboresho yetu humo ndani kama unavyoona. Kama unavyoona siku ya leo tupo katika kufanya maboresho, tunafunga decoration zetu kama unavyoona. Kazi nzuri iliyotulia, sasa zaidi ya nyumba yako. Tupo tunaendelea na kazi yetu nzuri kabisa. Kuna kazi yetu nzuri kabisa. Karibu sana mteja wetu pale pale ulipo, tunafanya kazi nzuri zenye ubora mzuri kama unavyoona, zenye muonekano kama unavyoona, ni kazi ya kisasa zaidi. Ni urembo wa kisasa wa hali ya juu. Kwa karibu sana, tunakaribisha sana sana. Tunafanya finishing za mbalimbali kama unavyoona, tunatengeneza decoration lena mbalimbali, na hapa tupo katika eneo la kazi kama unavyoona. Tunafanya kazi nzuri zenye ubora mzuri. Kazi zetu tunahusika na mambo ya decoration gypsum. Kama unavyoona hapa niko na vitendea kazi ambavyo vinahusika katika decoration ya aina yote unayoitaka. Awamu ya kwanza tunaanza na kufunika body flat. Tukishamaliza hapo tunachora mchoro wetu, kisha tunapiga chalk line. Kisha maliza tunaanza na chuma hizi kwa ajili ya kutengeneza urembo wetu kama mlivyoona hapo. Kisha maliza tunafunga bodi zetu kama namna hii. Kisha funga bodi zetu, kisha maliza tunatengeneza frame ya ua. Frame ya ua kama hivyo unavyoona, ikiwa hivi inakuwa ni frame ya ua. Tukishamaliza hapa tunafunika ua letu lote, inabaki skimming na mambo ya finishing yanabaki kama taa taa nini kuskimu hivyo. Kama Chakusaga tunakaribisha sana wateja wetu ambao mnataka mtengeneze nyumba zenu za ni ubora wa hali ya juu na nyumba za kisasa na finishing za kisasa na urembo wa kisasa. Tunakaribisha sana sana, tunafanya kazi nzuri yenye ubora mzuri. Tunakaribisha ua lolote lile unalotaka katika nyumba yako, sebule yako, ofisi na kutengenezea kupitia hii kampuni Chakusaga Limited. Karibuni sana, tunawapenda.